Leo tunataka tuangalie aina nyingine ya mbegu jamii ya karanga. Ni kwa mwendo ule ule, tazama. Tunatamani tuielewe katika fikra zetu, tuichambue, ili hata kama macho yako hayazioni, lakini upate ufahamu juu ya umuhimu wa jamii ya karanga. Kumbuka jamii ya karanga pia tutaidadavua katika ulimwengu usio na moto. Kwa hiyo tutakuwa tukisema jamii ya karanga, hata nisipomalizia jamii ya karanga mbichi, lakini ujue ninazungumzia juu ya korosho mbichi, nazungumzia juu ya karanga mbichi, ninazungumzia juu ya ufuta mbichi, ninazungumzia juu ya mbegu za maboga mbichi, ninazungumzia juu ya mbegu za tikiti mbichi, ninazungumzia pia juu ya mbegu za alizeti mbichi. Nilikuwa najaribu kutembelea nyumbani. Nazungumzia juu ya nazi mbichi. Yaani unajua nikisema nazi mbichi ninajua ninawagusa wale wanaopenda wali na maharage, wali wa nazi, maharage ya nazi. Ina maana hiyo haitakuwa ni jamii ya karanga mbichi. Ninawezekana nikawa nazungumzia juu ya tui ambayo sisi tunaita tui, lakini wenzetu wanaita coconut milk. Hata na ladha yake inabadilika, coconut milk. Ina maana haifinywi finywi. Inawezekana ikawa inablendiwa na kuchujwa ikiwekwa kwenye glass, coconut milk. Ina maana pale ikiwa haijatiwatiwa kwenye maharage na moto, ile itakuwa sawa. Na maana nazi mbichi. Nikizungumzia juu ya jamii ya karanga mbichi, ninajaribu kuangalia pia juu ya bidhaa zitokanazo na karanga katika ubichi wake. Na maana hata na maziwa ya nazi, maziwa ya karanga, maziwa ya korosho yanatoa mtindi mzuri kweli, yogurt safi, lakini mbichi, hazijapikwa. Na maana maziwa, kuna maziwa ya ufuta, maziwa ya mbegu za maboga. Nina maana kwamba ninaweza pia nikawa ninazungumza juu ya hizi bidhaa zote za karanga, lakini katika ubichi wake. Ninawezekana nikawa nazungumzia juu ya siagi ya hizo jamii za karanga, lakini mbichi mbichi. Ninaweka mkazo kwenye neno mbichi kwa sababu Mungu akasema ilikuwa ni katika ulimwengu usio na moto. Na ninakazia hivyo kwa sababu ninajua tunapenda karanga za kukaanga, tunapenda korosho za kukaanga. Ninajua tunapenda moto, akili zetu zimeshazoea moto. Lakini ninajaribu kukuonyesha kwamba manufaa mazuri ya jamii ya karanga, mbegu jamii ya karanga yako katika ubichi wake. Yako katika ubichi wake. Na nimekuwa nikizungumza zaidi zile ambazo ziko nyumbani, zile zinazopatikana Tanzania. Ufuta unapatikana, mbegu za maboga zinapatikana, mbegu za tikiti zinapatikana, mbegu za alizeti zinapatikana, nazi inapatikana. Alafu baada ya hapo sasa ndipo ninaanza kuzungumza zile zinazokuja na meli: walnuts, almond, pecan, Brazilian nuts, pine nuts. Ziko mapistachio na ziko mavitu mengi mengi mengi, flax seeds, chia seeds. Zote hizi Zina vitu vinavyotokana na hizi mbegu pia kama mafuta. Nitapata nafasi kwa rehema za Mwenyezi Mungu kuzungumzia vizuri juu ya mafuta ya nazi, mafuta ya ufuta. Kuna watu wanakamua mafuta ya ufuta kule Mtwara, mafuta ya korosho, mafuta ya alizeti. Lakini nikizungumzia hayo, ndugu zangu, nina maana ambayo hayajasindikwa kwa moto. Ninaomba tu nieleweke vizuri kwamba ninapozungumzia jamii ya karanga niko kinyume kabisa na karanga yoyote iliyokaribia moto. Ina uzuri wake mzuri sana, lakini unaoharibika karibu wote ukikutana na moto. Kwa ninazungumzia tu hivi vitu makadamia, lakini pasi na moto. Hizi jamii za karanga zina protini, kiwango kizuri kikubwa cha protini, quality protein. Tena yenyewe iko katika simple form ya amino acid, haiko katika mabonge mabonge ya protini, iko katika matofali madogo madogo ambayo hayo yakichukuliwa ndiyo yanayotengeneza protini. Iko na vitu kwa lugha za wengine wanaziita phytochemicals. Hizi ni kemikali linzi zinazotokana na mimea. Iko nazo flavonoids na carotene. Hizi flavonoids na carotene ni kemikali linzi zinazotulinda dhidi ya saratani. Flavonoid inaulinda mwili eneo lile la majimaji la mwili wako. Kwa ina maana kwamba inaweka ulinzi wako mpaka kwenye damu. Eneo la mate hayo, ute wowote katika mwili, hayo ni maeneo ya majimaji. Flavonoid iliyoko katika karanga, jamii za karanga, basi hiyo inakukinga, inaukinga mwili wako dhidi ya saratani ambazo zingetembelea maeneo hayo. Carotene, hizi ni phytochemical ambazo zinaulinda mwili wako dhidi ya saratani ambazo zingekutembelea katika maeneo ya mafuta ya mwili wako. Lakini hizi jamii za karanga zina mafuta quality. Unajua mafuta sio mabaya. Zina aina ya mafuta mazuri. Nikupe hinti moja. Ubongo wako, kitu kikubwa kilichoko pale kwenye ubongo ni mafuta na maji. Mafuta na maji. Yale mafuta ambayo yana uwezo wa kuendesha umeme, kuzalisha umeme na kuusafirisha, inakuwa ni good conductor of electricity. Sasa jamii za karanga zinayo hayo mafuta, lakini katika ubichi wake. Zina aina ya mafuta wanaita linoleic acid. Hizi ni fatty acids, essential fatty acids. Aina fulani ya mafuta ambayo mwili hauwezi kujitengenezea, ni lazima uutoe, lazima uule hiyo mafuta, ndipo yaende yakafanya kazi nyingi, ikiwepo ni pamoja na kujazia mafuta yaliyoko kwenye generator ndani ya ubongo, linoleic acid, linolenic acid. Lakini kuna omega 3 na omega 6. Kwa hiyo kuna jamii za karanga nzuri ambazo ziko na hii omega 3 na omega 6. Kwa unapotumia jamii ya karanga katika ubichi wake, unapata huu uwiano mzuri wa haya mafuta. Mwili wote utafaidi, lakini ndani ya generator ni lazima kuwe na huu uwiano, na generator liko kwenye ubongo wako. Usipopata hii, yani kwa mfano, ngoja nikuvute karibu unielewe. Ni sawa na kusema unalo generator ambalo linataka uweke kidogo diesel na kidogo uweke petrol. Vikibalance, umeme unaotengenezwa kwenye ile generator unafyatuka, unakuwa umeme safi, unatoa nguvu. Sasa ubongo wetu unatakiwa pamoja na vitu vingine, lile eneo linalozalisha umeme linatakiwa liwe na uwiano mzuri wa omega 3 na omega 6. Jamii ya karanga ina aina fulani ya wanga ambao sio ule mwepesi unaoingia tu kwenye damu. Iko na complex carbohydrates. Kwa sababu iko na nyuzi nyuzi nyingi, unapokula kidogo unasikia umeshiba kwa muda mrefu, alafu inasafiri polepole kwa sababu nyuzi nyuzi zinaikamata, inasafiri polepole ikielekea kwenye damu. Kama damu ikisema nimetosheka sasa hivi na kiwango cha nguvu unachoniletea, basi manyuzi nyuzi yanaishikilia kidogo. Iko na madini. Kuna madini nitayawekea mkazo zaidi kuliko mengine. Magnesium, phosphorus, iko na madini ya copper. Nimeweka mkazo kwenye neno copper. Manganese, kuko na selenium, potassium na zinc. Ninaweka mkazo kwenye zinc. Nafikiri wengi tunajua kwamba kujikinga dhidi ya tezi dume tunatakiwa tuwe na zinc. Kwa ingekuwa marafiki zangu, kaka zangu, wajomba zangu, wakwe zangu, wanaume, ingekuwa ni jambo zuri kufikiria kutumia karanga katika ubichi wake. Nikisema karanga, nina ndugu zake wote. Na katika tafiti ambazo zimefanyika, hizo ninapenda kuzitoa, ni kwamba korosho zina kiwango kizuri cha zinc na ni zao letu la hapa nyumbani. Ufuta, lakini mbegu za maboga na ganda lake ingekuwa ni rafiki kila siku wote, lakini kila siku mwanaume ungetembea na kikopo. Usiogope kuweka hata ndani ya mfuko. Yaani usione aibu hata ndani ya mfuko wa suruale kama unaogopa kubeba vikopo, lakini ungekuwa rafiki wa mbegu za maboga. Kopa, sijui kama unafahamu, lakini hata kuota mvi kabla ya wakati ni kwa sababu ya mapungufu katika lishe, vitamini na madini. Ziko vitamini nyingi ambazo zikipungua kama biotin, B12, lakini yako madini ambayo pia yakitungua vitamin D pia, lakini madini mengine ambayo yakipungua kama kopa, unaweza ukapata mvi za kabla ya wakati. Sasa hii jamii ya karanga inayo na nazi iko nayo. Kwa hiyo ikiwa unasumbuliwa na mvi za kabla ya muda wako, unaona kabisa kwamba wao wanasema hizi ni za ukoo. Je, huo ukoo wako una mapungufu katika lishe? Kama ukoo hauna mapungufu katika lishe, iko siku kwa neema ya Mungu nitakupatia simple remedy, lakini itakuwa na jamii ya karanga. Faster, siku mbili siku tatu, mvi kwa heri. Ndio utahakikisha. Na ndipo ninapotaka ninatamani useme ise, kumbe mapungufu yatanipatia mvi, lakini kumbe kutii mvi itatoweka. Kama wewe una miaka yako 70 na bati limekubali, wewe endelea hivyo hivyo, maana tumeshakuzoea hivyo. Kaa tu na mvi zako, tumezizoea, lakini zile zinazowahi wahi hizo tutashughulika nazo. Faida za kiafya. Jamii ya karanga, kwa sababu ya hivyo vitu nilivyovitaja, inaweka uwiano mzuri wa lehemu katika damu. Inapunguza shinikizo la juu la damu. Yaani inayofanya karanga katika ubichi wake, inapopita mahali ikute kumegandaganda lehemu, inakomba komba vile vilivyoganda. Ikipita damu pale inabanduliwa kidogo kidogo, ikipungua. Kwa hiyo inarekebisha njia ile ambayo damu inapita, kwa sababu pia inazuia kuganda kwa damu, inazuia upungufu wa damu mwilini, kwa sababu inaongeza chembe nyekundu na chembe nyeupe za damu. Jamii ya karanga ikiwa mbichi inaongeza kinga mwilini. Kumbuka inaongeza chembe nyekundu, lakini pia inaongeza na chembe nyeupe.
Chembe nyeupe ni askari katika mwili wako. Inasaidia katika kupunguza uzito, maana ukila kidogo unashiba sana, kwa hiyo hautakula tena. Inasaidia kupunguza sukari kwenye damu. Kumbuka iko na manyuzi, na kwa hiyo ni nzuri kutumika kwa wagonjwa wenye kisukari. Hii kitu inaboresha mmeng'enyo, digestion. Inaboresha mmeng'enyo. Lakini kumbuka ikiwa mbichi. Inasaidia pia katika mchakato wa chakula, yani metabolism. Kile chakula kwa jinsi kinavyochukuliwa hapa kiende kikatumike, ule mchakato wote unaboreshwa unapotumia jamii ya karanga katika ubichi wake. Inasaidia kutunza ngozi. Kati ya vitamini nyingi ambazo ziko pale kwenye jamii ya karanga ni pamoja na vitamini E. Na utakubaliana na mimi kwamba zile lotion na mafuta kujipakapaka mengi utakuta inakwambia inayo vitamini E. Ile imeaminika sana kwa sababu pia vitamini E ina kitu anaita antioxidant. Hizi ni kemikali zimamoto zinazoharibu zile kemikali zururaji, free radicals. Inaziharibu, inaziondoa. Kwa hiyo ikifanya hivyo basi ina maana kumbe yale mafuta ninayozungumzia, mafuta ya nazi, mafuta ya ufuta, mafuta ya alizeti, kumbe ni mazuri yenyewe tu kwa sababu yana vitamin E, ni yenyewe tu mazuri kwenye ngozi. Tutazungumzia vizuri swala hilo. Inapunguza uwezekano wa kupata baadhi ya saratani. Jamii za karanga zinasaidia uwezo wa kiakili na afya ya ubongo. Kwenye cognitive function, kumbukumbu, kufikiri, kutatua na kudadavua, creativity, reasoning. Ukiwa unatumia jamii ya karanga inakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwa watu wanaosoma, kwa watu wasiotaka kupoteza kumbukumbu, hii jamii ya karanga inakuwa ni kitu kizuri kwa ajili ya kazi za kiakili na mambo ya kiakili, lakini na afya ya ubongo. Inakinga mwili dhidi ya virusi na mafangas kwa sababu iko na anti-inflammatory effect. Ina hali fulani ya kuzima mioto ambayo inafanyika katika mwili. Tulishazungumza kwamba inaongeza chembe nyekundu na nyeupe. Hizi kemikali zimamoto nitazungumzia moja kwa sababu pia iko kwenye makweme, makweme, makweme. Nikisema makweme, unakumbuka kitu chochote kinaitwa makweme? Makweme yaani ni kitu kizuri na nyeti na kinasababisha uweze kujikinga na madhara mengi ya free radicals. Inasaidia kwenye afya ya moyo. Karanga zina aina ya mafuta ambayo ni mazuri, lakini yana ubora, na si kwenye lehemu tu, si kwenye ngozi tu, si kwenye ubongo tu, lakini katika mwili wako mzima. Moto na moto katika msuguano wa seli na seli, seli za miguu, seli za misuli, seli za moyo, inazuia ule msuguano suguano. Lakini naomba nikwambie zaidi kuhusu vitamini E kwenye moyo. Misuli ile inapokwenda namna hii, wakati mwingine inakuwa na kuchoka fulani. Hizi jamii za karanga zinaimarisha misuli ya moyo na mirija ile, mifereji ile inayopitisha damu ili isipasuke. Karanga katika ubichi wake. Kuna study ambayo ilifanyika Harvard University, ziko study nyingi zimefanyika, lakini natamani nizungumzie kuhusu study mbili kwa sababu hili tatizo linazidi kuongezeka. Lilichukua watu 100,000 wakawaweka hapo, watu wazima na vijana ambao walikuwa na matatizo makubwa ya kiakili mawili. Kunalo tatizo La Parkinson disease. Hii inatokea ukimwona mtu dalili yake unamwona kama anatetemeka na unaona kama polepole, lakini kama kutembea inakuwa ni shida, coordination inakuwa ni shida. Inavyozidi kuendelea unamwona kabisa kwamba kujongea itakuwa ni shida. Ni kwa sababu seli za ubongo, neuron, seli za ubongo zilizoko katika eneo linalohusika na kujongea zinasinyaa, zinakauka, zinakufa. Hasa kwa sababu ubongo ndio unao control mwili mzima. Seli zile zinazo control kutembea kwako na zile automatic movement zote, unakuta zile zinaanza kusinyaa, maongezi yanaanza kuwa mazito, lakini baadaye unakuta mtu unakwenda. Na tatizo lingine walilolistudy ni Alzheimer. Ni seli za ubongo hizo hizo, lakini zenyewe ile eneo inayoshughulika na kumbukumbu, hiyo ndio seli zake, neuron hizo ndizo zinavamiwa, zinasinyaa, hazili chakula, kwa sababu tuna vitu tunavyovifanya ambavyo vinaathiri, kama tulivyozungumza jana, ukosefu wa kiini cha nafaka kikisababisha ile neuron ikashindwa kufungua milango na kuruhusu virutubishi viingie ndani. Kwa hiyo yale mapungufu ya virutubishi vingine, mapungufu katika lishe, sumusumu hizi, wakati mwingine watu wanafanya kazi karibu na viwanda, mamioshi haya yakaharibu lile eneo linalohusikana na kumbukumbu. Kwa unamkuta Alzheimer, huyu mtu anakuwa anapoteza kumbukumbu. Hivi nimeweka wapi funguo? Ni kawaida kupoteza funguo na kusahau. Kusahau kwa namna fulani ni kawaida, kwa hiyo usiogope. Lakini kuna kule ambako kumezidi, unafikia hatua unamuonyesha mtu picha, hakumbuki. Anamuona mtu anayemfahamu, hakumbuki, hakumbuki mambo ya zamani, hakumbuki vitu vingi. Na unajua ni bahati mbaya, hayo ni magonjwa ambayo yanaendelea. Yaani umeona dalili moja leo, lakini zinaendelea, zinaendelea na hayana tiba. Hizi seli za ubongo, kwa sababu ziko ndizo zinazoongoza mwili mzima, kwa sababu ndizo zinazohusika na kutembea na kuongea na kuwaza na kuona na kusikia na kutafakari, ndizo zinasaidia moyo wako kufanya kazi. Figo, kongosho haviwezi kufanya kazi bila ubongo. Hasa ubongo unaposhambuliwa, inasababisha sasa madalili mengi mengi yanatokea. Seli zinazoongoza moyo zikishindwa, utaambiwa una magonjwa ya moyo. Zinazoongoza kongosho zikishindwa, utaambiwa una magonjwa ya kisukari. Kwa seli nyingi zitaanza kushindwa, na pamoja na zile za kukumbuka, pamoja na zile za kutembea, na mwishoni unakufa. Lakini katika stadi hizo hizo iligundua kitu: mafuta ya nazi. Mkutano sema mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi yaliyotengenezwa pasi na moto. Zamani nchi ya Tanzania tulikuwa karibu kila mtu alikuwa anajua kutengeneza mafuta ya nazi, anatengeneza tu mafuta ya nazi. Wanasema wagonjwa kama hao, chakula chochote unachompa ukichota likijiko likubwa la mafuta ya nazi, au ukamtengenezea kile si tunaita tui ambayo ni maziwa ya nazi, au walnuts ukascoop ukampa, ukatengeneza kwenye kile chakula ukablend, wanasema inarekebisha, ina slow down, inasaidia uchakavu unapungua, inasaidia njaa ya zile seli inapungua. Alafu siri nyingine, ukiongeza na kiini cha nafaka, ile seli unaweza ukaisaidia, ukairipea, ikakubali virutubishi vingie ndani, na unaweza ukatuliza hiyo hali. Jamii ya karanga mbichi, tutaendelea pole pole, lakini hivi vitu tunavyo. Kwa hiyo Mungu akisema ti.
Ili usikose video zinazofuata, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha kusubscribe, kile kitufe chekundu hapo chini, weka na alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa ya kila video mpya ambayo nitakuwa naweka hapa. Tunajifunza vitu vingi sana vya afya, vitu vya kijamii, ili tuweze kujenga maisha yetu yaweze kuwa bora kabisa. Wako Dr. Nature, asante.